إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu katika iman, hadithi tulionayo ni hadithi ya 1107 kuhusiana na kisomo ambacho mja anatakiwa kisome katika kablia ya alfajr. Hadithi hii ni ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema ramaqtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shahran yaqra'u fi ar-rak'atayn qabla al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Anasema nimemtazama, ramaqtu, nimemtazama kwa kumchunguza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kipindi cha mwezi mzima, ikawa Mtume anasoma katika rakaa mbili kabla ya alfajiri, anasoma qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ameipokea al-Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi, wa qala hadithun hasan. Tirmidhi akasema hadithi hii ni hasan, na hadithi ipo katika upande wa sahih Sunan at-Tirmidhi. Kwa hiyo ni hadithun thabitun an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na hata Ibn Hibban amepokea katika sahihi yake hadithi yenye ujumbe kama huu. Hadithi hii na Ibn Umar, na Ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardahu anajulikana kwa tabia yake ya kumgeza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufuatilia mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam ili autie katika maisha yake. Tunaona kwamba katika historia yake Ibn Umar alikuwa anamfuatilia Mtume na anafuatilia nyenendo za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nafi' anasema kwamba Ibn Umar kana yattabi'u athara Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akifuatilia athari za Mtume fi kulli makanin salla fihi, katika kila sehemu ambayo Mtume amesali. Kwa Ibn Umar alikuwa anajua hapa Mtume amesali na hapa ilisadifia kusali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maeneo mbalimbali ambayo amesali Mtume, Ibn Umar radhiyallahu anhu ardaha alikuwa akijua, kwa sababu alikuwa akipania kupita mule alimopita Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake. Basi katika kufuatilia uhai wa Mtume ili augeze, akawa mpaka anajua yale maeneo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam amesali, labda alisali sehemu hii, amesali sehemu hii, au wakati anasafiri yeye alilala mahala hapa katika ile kambi ya muda mfupi waliopiga Mtume na masahaba walipokuwa wakipumzika katika wakati wa alqailula, ili baadaye waendelee na safari yao. Basi zile manazil, vituo vya Mtume alivyotulia kwa kupumzikia alayhi salatu wassalam, Ibn Umar alikuwa anafuatilia. Anasema Nafi', hatta inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam nazala tahta shajara, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aliteremka sehemu chini ya mti kwa mapumziko. Fakana Ibn Umar yataahadu tilka shajara fayasubbu fi asliha almaa likay la taibas, ikawa Abdullah ibn Umar anaushughulikia ule mti ambao aliwahi Mtume kupumzika chini ya mti ule, chini ya kivuli cha mti ule alayhi salatu wassalam. Ikawa Ibn Umar anaushughulikia ule mti, anamwagilia maji katika mti ule ili usikauke. Na kutoka kwa Malik, naye anasimulia Malik amman hadathahu, kutoka kwa yule aliyemhadithia Malik, anna Ibn Umar kana yattabi'u amra Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa atharahu wa halahu. Ibn Umar alikuwa akifuatilia amri na mambo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo yake, athari zake, hali yake, wa yahtamu bihi, na alikuwa anatilia umuhimu mkubwa sana wa kujua zile hali na athari za Mtume. Hatta kana qad khifa ala aqlihi min ihtimamihi bidhalik. Riwaya inasema mpaka ilikuwa inahofiwa Akili ya Ibn Umar isije ikapata taathira na kupata shida katika akili yake kwa sababu ya kushughulika sana na athari za Mtume alayhi salatu wassalam. Hivyo ndivyo alivyokuwa Ibn Umar, akishughulikia sana mwenendo na sira ya Mtume alayhi salatu wassalam, mpaka Mama Aisha radhiyallahu anha akasema, ma raaitu ahadan alzama lilamri alawwali min Ibn Umar, sijapatapo kumwona mtu ambaye kashika vizuri ile hali ya mwanzo alionayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kama Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab. Kwa alikuwa ana tashaddud, anafanya juhudi ya ziada katika kuchukua zile athari za Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Ibn Umar kwa sababu alikuwa akifuatilia sana na hili, akawa analiangalia kwa muda wa mwezi mzima. Anasema ramaktu, ramaq ilokusudiwa hapa ni ule utazamaji wa kina wa uchunguzi wa kufuatilia. Ramaktu nabia sallallahu alayhi wasallam shahra, nimemtazama Mtume kwa kumzingatia kwa kipindi cha mwezi mzima. Hebu fikiria sahabiyun jalil kama huyu anavyofuatilia mwenendo wa Mtume alayhi salatu wasalam kwa mwezi mzima. Kasoma nini Mtume katika kisimamo chake katika kablia ya alfajiri? Ramaktu nabia sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Ibn Allan akasema kusudio la Ibn Umar, ataltu nadhara lah, nimerefusha kumtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal muradu bihi atafahusu watatabbu, na makusudio ya neno lake aliposema ramaktu, anakusudia upekuzi na ufuatiliaji. Si tu kamtazama kwa kitambo cha mwezi, bali anampekua Mtume salama na anafuatilia kwa kina amesoma nini alayhi salatu wassalam katika kablia ya alfajiri. Nimemtazama Mtume kwa kitambo cha mwezi mzima, akawa anasoma katika rakaa mbili za kablia ya alfajiri. Tena kaeka wazi, kasema yaqra'u fi rak'ataini qabla alfajri. Aliposema qabl alfajr, tukafahamu kwamba hakusudii sala ya alfajiri ya faridha, sala ya faradhi ya alfajiri Mtume akirefusha kisomo alayhi salatu wassalam, lakini kusudio la Ibn Umar ni kablia ya alfajiri ambayo sunna yake inawepesishwa na inasaliwa kwa ufupi, kwa haraka. Ndo akasema qabla alfajiri, qabla ya alfajiri. Kasoma sura gani? Qul ya ayuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Matamko ya Ibn Umar katika hii hadithi yamekuja kwa ujumla, hakufafanua kwa uwazi kwamba qul ya ayuhal kafiruna ni ndani ya rakaa ya mwanzo na qul huwallahu ahad ni katika rakaa ya pili. Hakufafanua kwa uwazi, lakini riwaya Ibn Hibban imetuwekea wazi, na hiyo ndio faida ya kuangalia riwayat au ahadithi tofauti. Ibn Hibban katika sahihi yake kapokea riwaya kwa sanadun jayyid kupitia kwa Talha ibn Khirash kutoka kwa Jabir ibn Abdullah. Sasa huyu ni Jabir, sio Ibn Umar, sahaba mwingine. Kwa ni hadithi nyingine ya Ibn Hibban inaitia nguvu hadithi ya Ibn Umar, anna rajulan qama yarka'u rak'atay al-fajr, kwamba kuna mtu alisimama akasali rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Faqaraa fi rak'ati al-ula, akasoma katika rakaa ya mwanzo qul ya ayuhal kafirun hatta inqadati sura, mpaka sura ikamalizika. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema hadha abdun arafa rabbah, huyu ni mja amemjua Mola wake. Kuisoma hiyo sura na kuitafakari maana kunamfanya mtu ajue ule msingi muhimu wa dini, amjue Mola wake katika jambo la tauhidi ambalo ni msingi. Aliposoma qul ya ayyuhal kafirun mpaka alipoimaliza sura, Mtume akasema hadha abdun arafa rabbah. Wa qaraa fil akhirah, akasoma katika rakaa ya mwisho huyu bwana, bila shaka baada al-Fatiha, qul huwallahu ahad hatta inqadat sura, mpaka sura ikamalizika. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema hadha abdun amana bi rabbih, huyu ni mja amemwamini Mola wake.
Aliposoma Qul ya ayyuhal kafirun raka ya mwanzo alisema huyu ni mja akamjua Mola wake. Aliposoma Qul huwallahu ahad katika raka ya pili akasema huyu ni mja amemwamini Mola wake. Talha akasema, Talha ibn Khirash, fa ana astahibu an aqraa bihataini surataini fi hataini rak'atayn, basi mimi ninapendelea kusoma sura mbili hizi katika hizi rakaa mbili. Kwa hiyo kwa kweli ni sura muhimu na ni sura zinafungua mlango wa wasaa wa maarifatullahi wal imanu bih, kumjua Allah na kumwamini, kwa sababu kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kinatamka kwamba huyu mja amemjua Mola wake. Lakini lengo kuu mpaka Mtume akasema akamjua Mola wake, lengo kuu ni kuisoma huku ukitafakari maana na ukijua ujumbe uliobebwa na hiyo sura, na huku unauamini huo ujumbe. Kwa hiyo mtu ajue tafsiri ya Qul ya ayyuhal kafirun na pia ajue tafsiri ya Qul huwallahu ahad. Sura ya Qul ya ayyuhal kafirun ni sura ya ikhlas, inaitwa suratu al-Ikhlas, kama ambavyo pia Qul huwallahu ahad inaitwa suratu al-Ikhlas. Na ndio maana anaviona anasema Mtume alikuwa akisoma katika kabla ya alfajiri suratal Ikhlas, sura mbili za Ikhlas. Zote mbili zinatengeneza ikhlas na tauhid na zinamweka mtu mbali na shirki na riya. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mnachoabudu, wala antum a'biduna ma a'budu, wala nyinyi hamtoabudu mnachoabudu, wala ana abidun ma abadtum, wala mimi sikuwa mwenye kuabudu mnachoabudu, wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtaabudu mnachoabudu. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu, yani ya ushirikina, na mimi na dini yangu ya tauhidi ya kumwabudu mwabudiwa mmoja. Sura hii wanasema ina almufasala. Almufasala manake mtengano, nyinyi mna lenu na mimi nina langu. Na angalia ilivyokuja na ukariri, sura imekuwa ikikariri ikirejea rejea maneno, si abudu mnachoabudu, wala nyinyi hamtaabudu mnachoabudu, wala mimi si abudu mnachoabudu. Maana yake ni jambo la tauhid. Kwa hiyo kama ilivyokuwa la ilaha illa Allah, hakuna mwabudiwa ila Allah, na hapa imekuja sitoabudu mnachoabudu, la aabudu ma taabudun, ni sasa na kusema la ilaha illa Allah. Na hali kadhalika qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, sema yeye ni Allah mmoja mmoja. Na neno Allah wanasema ni neno mushtaq, neno lilonyambuliwa kutokana na neno al-ilahu, mwabudiwa. Asili yake ilahu ni mwabudiwa, kama ilivyokuja qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahi nas, ilah mwabudiwa. Sasa neno ilah lilipotiwa al-alif wal lam mwanzo, hamza ikaondolewa ya neno i, ilah, yani neno ilah ile i ikaondolewa ikawa Allah. Kwa Allah manake mwabudiwa. Qul huwallahu ahad, sema Allah mwabudiwa mmoja huyo. Allahu samad, Allah ndiye as-samad. As-samad manake mhitajiwa wa viumbe na yeye hahitaji chochote. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna aliyefanana naye. Sura hiyo ina tauhid ar-rububiyya na al-uluhiyya na tauhid al-asma was sifat. Kwanza imesemwa qul huwallahu ahad, na tukisema Allah asili yake ni al-ilah, maana yake mwabudiwa, ina maana mwabudiwa ni mmoja. Hiyo ni tauhidul uluhiyya. Halafu ikataja jina la as-samad, jina la Allah azza wa jal. Halafu mwisho ikasema hakuna aliyefanana naye, yani katika majina wala katika sifat. Na mbali ya kwamba Allah ni jina pia na as-samad ni jina, lakini samadiyatullahi azza wa jal taqtadhi rububiyatahu li khalqihi, samadia ya Allah inapelekea kuwalea viumbe, kwa sababu as-samad maana yake mhitajiwa, anayekidhi haja za viumbe, na hiyo ni katika athari za rububia, kuwa yeye ni Rabb anawalea viumbe, miongoni mwa hayo yeye ni samad. Maana yake ni kwamba tasmudu ilayhi alkhalaiq wa tahtaju ilayhi fahuwa yakfihim wa yaqdi hawaijahum wa yahullu mushkilatihim, yeye ndiye ambaye anawalea, anakidhi haja zao, anatatua shida zao. Kwa hiyo qul huwallahu ahad ujumbe wake unafanana na qul ya ayyuhal kafirun, na zote sura mbili zimekaa yani pamoja, ziko karibu, na zote zinaanzia na tamko la qul, na zote zimekuja thibitisha tauhidi na kuikana shirki. Kwa hiyo ukakuta kwamba ujumbe wa sura mbili hizi umefanana sana na ule ujumbe ambao tumeutaja katika hadithi iliyopita kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma aya zilizobeba ujumbe wa tauhidi katika rakaa mbili za kabla ya alfajiri, na tukaona kwamba alikuwa akisoma mara nyingine ile aya ya Al-Baqara inayosema qulu amanna billah wama unzila ilaina, na raka ya pili alikuwa akisoma qul ya ahla alkitabi ta'alu ta'alu ila kalimati sawa'in bainana wa bainakum. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisoma katika rakaa mbili za kabla ya alfajiri, imma raka ya mwanzo anasoma qul ya ahlul kafiruna na raka ya pili qul wallahu ahad baada al-Fatiha, au alikuwa akisoma hiyo qulu amanna billahi wama unzila ilaina, aya iliyomo katika Al-Baqara 136, aya 136 Al-Baqara, na raka ya pili alikuwa akisoma qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa, aya 64 katika Alu Imran, au raka ya pili alikuwa akisoma aya 52 katika Alu Imran, falamma ahassa Isa minhumul kufr qala man ansari ila Allah. Kwa raka ya pili, raka ya mwanzo ikija qulu amanna billah, basi raka ya pili itakuja ima aya hiyo falamma ahassa Isa minhumul kufr, au itakuja aya ya qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalima. Kwa atakuwa anabadilisha mja, na ni vyema badilishe badilishe kama ilivyokuja katika mtindo tofauti wa utendaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tutende katika namna tofauti. Na maulama wanasema inapokuja sunna katika utaratibu zaidi ya mmoja, basi ni vyema na sisi pia tubadilishe. Kwa hiyo mara nyingine mtu atasoma qulu amanna billah, alafu raka ya pili atasoma falamma ahassa Isa, au atabadilisha raka ya pili, mara nyingine atasoma qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalima. Na wengi wamehifadhi qul ya alkafiruna na qul Allahu ahad. Kwa hiyo kama atasoma qul ya alkafirun raka ya mwanzo baada al-Fatiha, ina maana raka ya pili atasoma qul Allahu ahad. Na ukiangalia ujumbe huo ni ujumbe wa ikhlas na tauhid, na ujumbe muhimu sana. Na sura mbili hizi qul ya alkafirun na qul Allahu ahad, Mtume alisoma alayhi salatu wassalam katika kablia ya alfajiri, amesoma pia, amesoma katika salatul witr, pia amesoma katika baadia ya maghrib kama ilivyokuja katika hadithi, ingawaje baadhi ya maulama wameidhoofisha. Lakini pia amesoma katika rakaa mbili za baada tawaf. Kwa rakaa mbili katika sehemu nne tofauti imenukuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kusoma qul ya kafiruna rakaa ya mwanzo, qul Allahu ahad rakaa ya pili. Kwa hiyo unakuta kwamba haya ni mafunzo makubwa sana, na amekuwa akiyafanya alayhi salatu wassalam mafunzo haya kivitendo, ili watu wajifundishe kutoka kwake alayhi salatu wassalam. Na imekuja katika hadithi kwamba hii qul ya ayuhal kafirun ni sawa na robo ya Qur'an, na qul huwallahu ahad ni sawa sawa na thuluth ya Qur'an. Hadithi amepokea Tirmidhi, nayo ni hadithun sahih. Mtume amesema qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth al-Qur'an, wa qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun ta'dilu rubu' al-Qur'an. Qul huwallahu ahad inakuwa sawa na thuluth ya Qur'an, na qul ya ayyuhal kafirun ni sawa na robo ya Qur'an. Na tazama Mtume amezitaja pamoja hizi sura mbili katika hadithi yake hii alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ni sura mbili takriban kama ni sura pacha katika huo ujumbe wake, na hata Mtume amezitajia fadhila zake. Na Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi anasema nimemsikia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yani shekhe wake, mwalimu wake Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi anasema nimemsikia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi akisema sunnatul fajri tajri majra bidayati al-amal, rakaa mbili za kabla ya alfajiri zinapita mpito wa mwanzo wa amali ya mja. Maana mja anaifungua siku yake mpya na amali zake za siku hiyo kwa sura mbili hizi. Akasema wahuma aljami'atani litauhidi alilmi wal amal, na hizo sura mbili zimekusanya tauhidul ilmi wal amal, tauhidi ya kujua majina ya Allah na sifa zake, na katika upande wa kumwabudu Allah azza wa jalla. Na angalia basi, maulama wanasema kawaida mchana wa Kiislamu unaanza baada ya kuchomoza alfajiri, na ndio maana siamu inaanza mara tu baada ya kusikia adhana ya pili ya alfajiri. Kwa anauanza mtu mchana wake kwa sura mbili hizo ambazo zinafungua katika tauhid, na anauanza usiku wake kwa sababu baada al-maghrib, yani maghribi ikiingia usiku ndio umeanza. Kwa anamaliza faridha ya maghrib, baadia ya salatul maghrib anasoma sura mbili hizi katika baadia yake kama ilivyonukuliwa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam.
Kwa anaufungua mchana kwa sura mbili hizo na anaufungua usiku kwa sura mbili hizo. Maana yake anaingia na maarifa ya tauhid na kumkiri Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sura mbili hizi ni sura muhimu katika maisha ya Muislamu, kuzizingatia, kuzijua tafsiri, kutafakari maana na kuzingatia ule ujumbe wake. Ni ujumbe muhimu sana na umebeba kheri kubwa sana. Haya ni mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo tulitaja ni 1107, ambayo hadithi ya nyuma yake ya 1106 ni hadithi ya Abi Huraira. Mtume anaeleza Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaraa fi rak'atay al-fajr qul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu ahad. Mtume amesoma katika rakaa mbili za kabla ya alfajiri qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, na hadithi amepokea Imam Muslim rahmatullahi alayhi katika sahihi yake. Na hadithi zote mbili hizo, hiyo ya Abu Huraira 1106 na hali kadhalika ya Ibn Umar ya 1107 zimekuja tu kutaja sura bila kuainisha kwamba qul ya ayyuhal kafiruna ni raka ya mwanzo na qul huwallahu ahad ni katika raka ya pili. Lakini jambo hilo linatambulika katika utendaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumeiona hadithi ya Ibn Hibban, hadithi ya Jabir ibn Abdullah imetuweka wazi zaidi kwamba hizo sura mbili zenyewe, moja ni katika raka ya kwanza ambayo ni qul ya ayyuhal kafirun, na ya pili ni katika raka ya pili ambayo ni qul huwallahu ahad. Haya ni mafunzo ya Islam tunatakiwa tuyachukue katika uhai wetu na tuyatendee kazi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.